Kumetokea nabii mwingine ambaye anasema ameonyeshwa na Bwana kufanya upasuaji bila kutumia vifaa, anatumia tu mikono yake. Na ni nabii wa Mungu bro, wewe mambo hayo unaonaje? Ati nabii kafanya nini? Sijakuelewa hapo mimi. Huyu bwana ni asema ni nabii, Mungu kamfunulia ya kwamba anaweza kufanya upasuaji kwa kutumia mikono yake. Tumia mikono yake inageuka inakuwa kama kioo na inaweza kukuonyesha ugonjwa wako, na anafanya upasuaji kulingana na yeye. Yani hilo swala bro, unaliona namna gani pacha wangu? Mambo hayo yanahitaji uangalifu mkubwa kwa sababu anavyosema alinenewa na Bwana, huwezi ku dispute sana, lakini neno la Mungu limeturuhusu kuangalia. Tumeambiwa tupime mambo na tunaweza tukaangalia na ukaona hapa kuna ukweli ama hakuna ukweli. Unaangalia na maandiko. Unaangalia na maandiko, ina maana maandiko kuna mahali yameongea juu ya mambo ya kupimwa, mambo ya upimaji. Maandiko yanaweza kutusaidia juu ya hilo. Listen to me my twin brother. Hakuna kitu maandiko hayajaandika, kila kitu kimeandikwa, na ndio maana Biblia inasema kwamba hakuna mtu anayestahili kuongeza wala kupunguza. Kila kitu kimezungumzwa pale. Siku hizi ni kwamba wakati ambapo mtu anaposema anatibu au kusuluhisha hali fulani kutumia namna fulani na jina la Yesu halihusiki mahali hapo, tunajiuliza sasa, hapo Yesu anatukuzwa namna gani? Hilo ndio tunajiuliza, hapo Yesu yuko wapi? Okay, nakupata. Kwa hivyo Yesu ndo anastahili kutukuzwa. Unamaanisha mhubiri yeyote anastahili kutaja habari za Yesu na sio namna zingine, ama unamaanisha nini? Tatizo ni kuwa wengi wanaokuja hivyo wanasema ni Yesu amewaambia, lakini tumeambia kwamba hakuna jina lingine lililotolewa litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Na wale wanaoibuka sasa hivi wakija na mbinu zao wanakaa kama wanamweka Yesu kando, alafu wanatukuza hizo namna, kwa sababu unakuta mtu kama huyo hiyo ndo anaambia watu kwamba inasaidia. Kuna wale waliibuka na kikombe cha Loliondo na kusema hiki kitawasaidia, na unasema huyu ni mchungaji. Sasa Yesu yuko wapi pale? Na hakuna jina lingine. Unakuta injili inastahili kuwa yenyewe. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima, sio visaidizi. Lakini siku hizi bro. Kwa hiyo ushauri wako pacha wangu ni gani kwa wakati kama huu? Kwa sababu hayo mambo yamejaa tele, kuna vitu vya aina fulani fulani, huyu anakuja na hiki, huyu anasema maji haya yatasaidia, huyu anasema mafuta haya yanasaidia, huyu anasema chumvi hii inasaidia, huyu anasema kitambaa hiki, huyu anasema ukila keki, huyu sabuni hii ukijipaka itasaidia. Sasa ndio hapo umakini unapohitajika, umakini unapohitajika. Biblia inaongea kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, siku za mwisho. Tena tunaambia kwamba tusikose kujua jambo hili, ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wana mfano wa utauwa, watu ambao hawana haja ya kumjua Mungu, hivyo wanabuni mambo, na shetani pia yuko mbioni kwa ajili ya kuhakikisha anapotosha watu. Ndio maana anawainulia vitu, inaongea juu ya mfano wa utauwa, vitu vinainuliwa vinakaa kama ni Mungu, alafu mwisho wa siku watu wanaishia kuviabudu na wakiwa wamemweka Yesu kando. Unaona sasa? Oh, kwa hiyo na maana kwamba zile aina ya vitu zinazotolewa zinakuja kama mfano wa Mungu kabisa, zinakuja. Kwa hiyo ina maana inakuja kana kwamba ni mtumishi wa Mungu kabisa. Kwani si Biblia inasema kwamba shetani anakuja kama malaika wa nuru? Kwa hivyo hawezi kuja kwa jinsi utamtambua yeye ni shetani, anakuja kwa jinsi ya nuru kabisa. Enzi zile za Za wachawi kuja na vibuyu na vitu vya na nguo za kutisha na vitu chafu chafu hakuna siku hizi. Sasa yani wako, lakini wamepiga hatua zaidi, wanakuja katika suti, wanakuja katika Biblia na pamoja na Biblia mkononi, lakini hivyo hivyo ni wachawi na watakuroga pasipo kujua. Ukiona unaabudu Mungu lakini sio ukweli. Kwa hiyo inawezekana nikawa ninaenda kanisani, lakini kanisa lenyewe si la mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi anasuti, anasoma Biblia, lakini ni mchawi. Inawezekana kwa hiyo kabisa kabisa, hiyo inafanyika tena sana, ndio mbinu halisi inayotumika sasa hivi, na ndio maana kuna makanisa makubwa, lakini nyuma ya nguvu zinazotumika sio Mungu. Lakini wanaoingia pale wao hawana habari, wanaona ni Mungu yuko pale. Na uzuri ni kwamba tunavyosema kwamba neno la Bwana ndio kila kitu, limeeleza jinsi nyakati za mwisho zitakavyokuwa na uangalifu ule ambao watu wanastahili kuwa nao. Haya, sasa tutawajuaje? Sasa tutawajuaje? Manake kama unasema kuna makanisa yako ya wakweli na wasio wakweli, na wote wanavaa suti wanasoma Biblia, tutajuaje sasa? Tutajuaje hili kanisa ni la shetani niingie nisiingie, au hili ndio la kweli nipate kuingia? Tutajua namna gani? Wakati unasikia kwamba neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa, silaha moja ambayo shetani anatumia ni watu kutofahamu. Na ufahamu tunaopata kupitia wapi? Kwa neno la Mungu. Unapolisoma neno la Mungu na kulifahamu linasemaje, hautadanganywa. Lakini wengi wamekuwa wavivu wa kusoma neno, na hiyo ndio mbinu shetani anatumia, anawateka nyara wale wasio na haja kujua Mungu anasema nini. Ndio maana mtumishi akija akisema twendeni hivyo, anafuata. Hawaulizi kama kweli Biblia inasema hivyo. Kunyweni hii, watu wanakunywa. Lambeni hapa, watu wanalamba. Mwingine mhubiri naambiwa aliingia ndani ya dramu yenye maji. Mhubiri yuko ndani ya maji na washirika wanakunywa yale maji ambao mchungaji yuko ndani. Hawaulizi hiyo Biblia ni ipi nasema, kwa sababu wao ni wavivu wa kusoma neno la Mungu na kutekwa nyara kunakuwa ni rahisi. Ati mchungaji akafanya nini? Akaingia ndani ya Unashangaa hivyo hivyo umesikia. Mchungaji wako kanisani ni kwa ibada, kuna dramu la maji liko hapo, mchungaji akaingia ndani ya hayo maji, na washirika wanapiga foleni, na kila mtu na kibuyu chake ama kikombe chake, wanawekewa wakinywa, wanawekewa wakinywa, wakinywa maji ambayo yako na mchungaji ndani, si ndio? Wanakunywa maji ambayo yako na mchungaji ndani. Yani ili iweje sasa? Yani wakinywa hayo maji yenye mchungaji yuko ndani, ndio ili iweje? Yani ndio wapate nini hasa? Wewe unauliza maswali sasa, ndio si wanataka upako, wanataka kupona. Yani mchungaji yuko ndani, ndani ya maji si anaachilia upako kulingana na wao. Kwa hiyo wakinywa yale maji ambayo mchungaji ameingia ndani, ameloa, yuko ndani ya maji, wanayakunywa yale maji, kila mtu anawekewa kikombe chake anakunywa. Ndio hivyo anapona sasa, ndio anapata upako, anapata nguvu za Mungu zinapitia kupitia hayo maji. Ndugu yangu, unashangazwa na vitu kama hizo? Lazima nishangae bwana, kwani hapo mambo na uchafu, kanuni za afya tena, utakunywa maji ambayo yameingia mtu ndani, unakunywa maji hayo, uchafu tena hapo, watu wazingatie mambo ya usafi tena. Uchafu, usafi, hiyo ndio unasikia brainwashing. Watu wanaamini mtumishi kuliko Mungu. Kanuni za kiafya chini, mambo ya sayansi chini, yote chini. Tunasikiza mtumishi anasema nini. Wewe unasikia watu wanafunga mpaka wanakufa, na hakuna mahali Biblia inasema watu wafunge mpaka wafe, lakini wanaamrishwa hivyo. Kuhusu hali ya matibabu, wale wanaokataa kutibiwa hawana habari kwamba Biblia imeongea juu ya kutibiwa. Yesu akasema aliye mgonjwa, aliye mzima hatafuti tabibu, ila aliye hawezi ndo anatafuta tabibu. Kwa hiyo pale Yesu akazungumza habari ya kutibiwa. Lakini sasa unaona visanga sasa hivi watu wanakufa wakisema kwamba Mungu ni mponyaji na kwenda hospitali si kiungu. Wa. Hiyo nayo kali. Na kweli kama unavyosema, kweli kila kitu katika maandiko kimeelezewa.
Kimeelezewa tena waziwazi. Ndio maana kinachoangamiza watu ni kutoelewa, na hiyo ndio shetani anapenda. Unabebwa kiolela, unabebwa tu, unaona huna haja, yani huna shughuli na maandiko yanavyosema. Kwa hiyo ufahamu huwezi kupata, lakini unapolisoma neno la Mungu ndio linakupa ufahamu, na hata uongo unapokuja unapata kuona huu si sawa. Huwezi uniambie nikunywe maji ambao uko ndani yake, umeingia ndani ya maji ya drum, mimi nikunywe maji hayo. Sasa Biblia inaongea wapi hivyo? Na wengine wamefanyishwa vituko sasa hivi vingi sana, lakini ndio hivyo tena, binadamu akiamua kuwa mvivu kusikia Mungu anasema nini, anadanganywa kwa jinsi hiyo. Unashangaa ndugu yangu. Hiyo ni kali, hiyo ni kali. Lakini wale ambao tumeokoka tuzidi tu kuhubiri habari njema ya Mungu na kueleza ukweli, la sivyo watu watadanganyika sana sana sana. Ni Mungu tu, na ni Mungu tu atusaidie, Mungu tu atusaidie. Sio Mungu kutusaidia tu, kwa sababu ukiiweka hivyo ni Mungu atusaidie, ina maana watu wanapopata shida ni vile Mungu awasaidie. Kuna sehemu ya Mungu kwamba Mungu anakusaidia, na alafu wewe mwenyewe pia ufanye nini? Na si kwamba nataka kusema ule usemi unasemwa na watu jisaidie na Mungu atakusaidia. Hapana. Anasema Mungu anakusaidia, lakini amekupatia neno upate kulisoma, upate ufahamu, upate kukaa sawa. Kwa hiyo pamoja na Mungu kukusaidia, una sehemu yako. Biblia inasema jitahidi kujionyesha kwamba umekubalika. Kuna jitihada yako kuresearch, kuangalia maandiko yanasema nini, ili we mwenyewe tayari unaposoma neno la Mungu linakupa majibu. Kwa hiyo hutasema Mungu niacha nikatumbukia kwa uongo kama huu. Ukitumbukia kwa uongo ni kwa sababu hukutaka kuangalia ukweli katika neno la Mungu nasema nini. Kwa hiyo kesho ukitapeliwa, kwa mfano utapeli huko siku hizi, ukitapeliwa huwezi kumlaumu Mungu, umuulize Mungu ulikuwa wapi nilipokuwa natapeliwa. Hapana. Kuhusu manabii wa uongo, walimu wa uongo wanaopotosha, Mungu ameshazungumza, lakini kama hukuwa na muda wa kuangalia kilichoandikwa pale, basi wewe utakutana unatapeliwa tu na hakuna mtu utalaumu wala huwezi kulaumu Mungu. Wow, asante sana. That is very powerful, my twin brother. That is very good and we thank God. May the Lord continue blessing us na azidi kutusaidia katika maisha yetu na watu waliangalia neno la Mungu wasilipeleleze. Wengine wanasema nalipeleleza neno la Bwana. Hatupelelezi, tunalisoma, tunalishika na tunaishi nalo. God bless you our viewers, watazamaji wetu. Mungu awabariki sana. Asante, Mungu awabariki sana. Nataka pia pacha wangu naye awatakie baraka za Mungu. Amen, amen. Mungu awabariki sana na ninawatakia kutodanganywa. Tuliangalia neno la Mungu kwa umakini tupate kuwa salama.